Sasa kwenye Washa Data si tushazoea kuona wadada wengi wako single. Yaani tushazoea sisi kama wa Tanzania na hatushangai kwa sababu madada wengi ambao wako single wanajiweza. Sasa kuna msanii mkubwa tu na wa siku nyingi na ana ngoma zilizo hit na ni mfanyabiashara na pia sasa hivi ana NGO zake, ni msanii mkubwa tu. Kaachiwa 2 children anakaa nao, 2 pupils. Si wanasoma?
Itoshe kusema children.
Sasa kwenye pupils hapo anakwenda shule na kurudi.
Sifike kwenye pupil.
Sasa alivyosemaga okay, baba Kaila, mama Kaila akaenda nduki.
Eh?
Kaila kasusiwa huyo wa kwanza, akapiga na wa pili naye kasusiwa. Sasa nataka nikuonyeshe kwamba ukimwona mwanaume katulia na anaongea kwa busara, ujue kuna kitu alikianzisha. Bibi akasema ili nilinde heshima yangu, mimi nakuachia nyumba. Na bora mwanamke aondoke yeye na nguo zake kuliko akaondoka na vitu vyote vya ndani, ukirudi chumba kinakuzomea. Ukifanya unasikia hadi kule.
Kwani ilikuwaje?
Huyu inasemekana alifumaniwa. Unajua ile on the spot. Sasa alivyofumaniwa, bibi akamwambia, sikia, sitaki kufanya chochote.
Red handed.
Mimi nakuacha, watoto wako wasomeshe, mimi natambaa. Baada ya kufumaniwa. Sasa unajua kuna fumanizi nyingine, unaweza ukakuta chumba cha dada wa kazi ukasema nimeenda kutoa tandabui. Sasa umeenda kutoa tandabui na taulo? Ule mtu wa kutoa tandabui haupo, huko na taulo ndio unatoa tandabui zipi? Na katika pilika pilika umekutwa labda uliingia uvunguni. Hivi unajua ukifumaniwa ukaingia uvunguni ukatoka na tandabui, unajua kwanza unachekesha. Kwa hiyo jamani, single father na watoto wao.
Sasa kwa nini kakimbia kaacha watoto?
Unaona niuliza mimi sasa, kwani mimi ndo nimewaacha wale watoto? Huyo sasa, huyo bibie yale aliyoyakuta ni makubwa. Unajua mtu akimla simba ni habari ya kusisimua. Simba akimla mtu sio habari, tushazoea. Si umeelewa? Sasa bibi alichokikuta akasema mimi sikai, wewe sio binadamu wa kawaida. Ndio maana unamkuta sasa hivi dogo yuko cool, mimi mdogo wangu yule. Katulia.
Jioni ya leo.